Habari ndugu. Habari ndugu.
Ah, yes. Eh, mzuri sana.
Naitwa Zakari.
Aha.
Sasa mimi nauza sabuni na hii peke yake ndio nimebakisha.
Aha.
Sasa nikaona badala nirudi nayo nikuje tu nikuachie.
Oh.
Hii ni sabuni aina yake, hata ukiangalia ni sabuni iko na rangi, sabuni inaweza osha vyombo na ioshe nguo.
Oh.
Na pia ni sabuni unaweza oga nayo. Shika.
Oh.
Eh.
Okay.
Nitakuuzia kwa bei ya promotion.
Mhm.
Bei ya 50. Ukikuja kwa duka yetu tunauzaga 70, lakini leo juu tumekuja kwa your doorstep nakuuzia 50.
Mm. Lakini unajua sasa mimi sina pesa mtu wangu. Sikuwa nimepangia. Unajua siku hizi tunacheza na budget.
Oh, huku umepangia hii.
Eh.
Lakini unaweza ishika hii, naweza kupea free hiyo.
Ah, utanipea free.
Naweza kupatia free.
Eh.
Maanake kuna vikombe niko nayo hapa.
Mhm.
So hii kikombe ni kikombe aina yake hii. Ukiangalia vizuri, hii ni kikombe aina yake.
Eh. Mhm.
Hii kikombe iko na uwezo wa kujiosha na ijikamue. Hii uhitaji kuiguza, lakini utaiosha na hii sabuni.
Okay.
Sabuni nitakupea bure, kikombe nikupatia na bei ya promotion, bei ya 800.
Eh.
Kikombe peke yake.
Hii kikombe umesema inaweza jiosha?
Hii inaweza jiosha hii.
Sasa
Inajipika, inajipikia chai, inajiosha na inajikamua.
eh.
Eh, ukitumia hii sabuni.
Sasa si nichukue basi kikombe peke yake basi.
Sa unaweza nitumia hapo.
Eh.
Eh, naweza kuwekea till.
Eh.
Sawa. Ah, ndio hiyo. Ah, asante sana.
Umesema ni mia ngapi? 800?
Eh, ni 800.
Okay.
Ah, nimeshukuru sana.
Haya, sawa, asante.
Ah, alafu nikuulize, by the way, wewe unakaa ni kijana barubaru, una mtu.
Eh. Uh-huh.
Yeah?
Eh, si ndio.
Hebu jiulize kwa nini wanakukataa. Yeah?
Eh?
Jiulize kwa nini wanakukataa.
Mbona wananikataa?
Ni juu utumiagi marashi.
Eh. Eh?
Hii hapa hivi niko na marashi aina yake hii. Hii ni marashi aina yake. Hii ukijipulizia hii, wasichana wanakufuata kila mahali.
Mhm. Unasema hii hatari hii.
Hii ni hatari hii.
Eh?
Ukijipuliza tu hivi kidogo, wanakunusia hivi, wote wanakufuata.
Eh?
Na utapata mtu na hiyo marashi ndio hiyo.
Acha wewe. Eh, jana lugha ya biashara wewe.
Si ati lugha ya biashara, unaona mi nakufanyia na bei ya promotion ni juu nimekuja.
Eh.
Unajua mimi nimekuja kukusaidia. Labda mimi nimetumwa.
Eh. Eh.
Eh. Hiyo ni marashi aina yake 300, 300.
Sasa hii ni pesa ngapi? 300.
Eh, kwa duka tunauzaga 500, lakini sasa juu tumekuja, ni 300 hiyo.
Mm. Eh. Sawa, hiyo tili yako tuta. Ah, ah.
Ah, ndio hiyo. Sawa. Eh, 300.
300, si ndio? Okay. Sawa. So si wewe tutazungumza, si ndio?
Sawa, tutaongea.
Wazi wazi.
Ah, alafu nikuulize, wewe unaenda kanisa eh?
Eh? Eh.
Kanisa unaendaga, unavaga viatu gani?
Si ndio? Si mimi upiga kama open, mimi ni mtu ma open mtu wangu.
Ah, hapo ndio unakosea sasa. Hufai kuvaa open.
Eh.
Unajua kanisa ni mahali watu wanatubu dhambi. Hizo dhambi zinakanyagiwa chini.
Eh.
Sasa ukikanyagia chini ya open, hiyo inaharibu.
Si ndio?
Open inaingia dhambi.
Eh.
Ndio maana niko na gumboot aina yake hapa. Ndio hii hapa. Hii ni gumboot aina yake. Hii unaweza tembea nayo kwa matope, unaweza tembea nayo kwa takataka. Hii ni gumboot yenye huwezi pata malaria, huwezi pata typhoid, huwezi pata magonjwa yote na hii gumboot. Shilingi mia saba.
So unasema nini ya kukanyaga?
Hii ni ya kutembea kila mahali, hata kanisa utaenda nayo. Hii dhambi inakanyaga, hii haiwezi ingia dhambi.
Sasa hii ni pesa ngapi?
Hii ni 700. Bei ya promotion.
Mia saba.
Ati sitakuuzia 1000. Unajua ni vizuri, unajua sisi tuliletwa ndio tuweze kuwasaidia, 700.
So mia saba? Okay.
Eh. Haya.
Ah, niweke hapa hiyo tu. Umesema mia?
700. Haya. So unaona hii ukivaa na ujipulizie marashi, ni hivyo umepata mtu.
Eh. Okay.
Eh.
Sawa sawa basi. So
Alafu sasa juu uko na marashi na utapata mtu. Unajua si hivi ni vibaya sana mtu akuje na abaki peke yake. Ndio maana hii nitakupatia.
eh.
Hiyo nakupatia free juu umenipromote.
Eh.
Unajua pia ni vizuri pia ufurahie.
Si ndio? Eh.
Eh, sasa hizi si umenunua?
So hii ni yangu ya.
Hiyo nimekupea free, ukipata mtu si mtatumia hiyo.
Eh.
Usione kama mimi ni mtu mbaya ati sikutakii mema, si ndio hiyo?
Ya kweli. Eh, nashukuru sana bro, si ndio?
Eh, haya, asante. Haya.
Hola, hola.
Alafu nikuulize by the way, unajua kuna kitu hujaniuliza wewe.
Eh? Eh.
Unajua hapo umetumia pesa mingi sana zenye umenitumia.
Ukweli. Eh.
Sasa hujajiuliza hiyo pesa utarudisha aje?
By the way, unajua pia nimebuy stuff za do mingi hapa.
Eh, unafaa uniulize hiyo swali.
Eh, nitarudisha.
Utarudisha aje hiyo pesa?
Eh. Eh.
Ndio maana niko na kitabu hapa aina yake.
How to succeed?
How to Succeed. Hiyo ni kitabu aina yake hiyo.
Eh.
Hii kitabu ukisoma unapita. Hii ni kitabu imesomwa na watu wengi kama akina Mahatma Gandhi, imesomwa na Vasco da Gama. Hii ni kitabu imesomwa pia na nani, Jack Ma.
Eh.
Watu wako na pesa mabilioni, kitabu ya mabilionea. Hii ukisoma iko na knowledge.
Eh.
Eh. Na hii sasa hii sitakuuzia.
Eh. Eh.
Pia hii nitakupatia bure.
Bure. Ah, wewe ni mtu wangu by the way.
Lakini sasa unajua hiyo kitabu huwezi isoma hivyo wenye hivyo tu.
Eh.
Lazima utake notes.
Eh.
Ndio maana sasa hii notebook utakuzia 2000. Hii ni notebook ya kutake down notes zenye umesoma hapa. Unaona kitabu yenyewe imeandikwa nini?
Eh, how to succeed.
Ha? How to Succeed.
Eh.
Sasa ukisoma unaandika notes hapa. Juu hii kitabu iko na hekima sana, iko na knowledge mingi sana. Na inaendana na hii.
Oh.
Sasa hii utasoma bure, hii ya kuandikia ndio nitakuzia 2000.
So umesema hii ni? Eh. Eh, notebook mzae unaniuzia 2000.
Hii ni notebook aina yake, ukiangalia, angalia iko na uwezo wa kufungua hivi, na unafungua unaandika, alafu una lock.
Eh. Eh.
Ukifinya hapa umelock. Hii ni kitabu unaweza tumia fingerprint.
Eh. Eh.
For example, sasa hii natumia fingerprint yangu.
Eh.
Unaona?
Eh.
Eh? Unaona? Ni kitabu unaweza lock. Hii kitabu ukiacha mtoto hawezi fungua. Unaona?
Mm.
Una lock namna hiyo.
Kalamu utatumia tu kalamu ya kawaida ni 2,000 peke yake.
2,000 mzae.
2,000 tu. Unajua ni vizuri tusaidiane ndio usipate ni kama ati kuna watu eh?
Eh. Sawa, niwekee hiyo tila hapo mzae.
Ah, ndio hiyo.
Ah. So umesema ni 2,000?
Ah, iko 2,000.
Ah, sasa tuko sawa basi.
Ah.
So nashukuru sana bro.
Sawa?
Mzee, God akubless, ndio?
Ah, asante sana. Sasa kuna kitu bado nangoja uniulize na hujaniuliza.
Eh. Ni?
Hii kitabu juu ni kitabu aina yake, hujaniuliza hii kitabu unafaa kuitumia masaa gani? Kuisoma saa ngapi?
Eh.
Unafaa ku take notes saa ngapi? Wakati upi ukiwa umekaa wapi?
Nasema si ya kusoma, kwani si mtu anasoma tu saa yako na free time?
Hii si kitabu ya kawaida hii. Hii kitabu ya knowledge hii ina watu wengi.
Mm. Eh.
Hii mtaa ni wewe peke yako, wewe ndio nimekuuzia wa kwanza.
Eh.
Eh. Una
Sasa mtu anafaa kusoma masaa gani sasa?
Hapo kwa masaa sasa niko na saa aina yake hapa. Ndio hii. Hiyo ni saa aina yake. Hii saa iko na uwezo wa kuonyesha ni mwaka upi, mwezi upi, siku gani, wiki gani.
Eh. Eh. Eh.
Inasoma hadi seconds. Hii inasoma hadi microseconds. Hii ni saa yenye inaweza set alarm ikuamshe usome hiki kitabu. Saa yenye hii ukiset reminder hivi kama alarm hivyo.
Mm.
Ikilia hivyo unaingia kusoma kitabu, una take notes, unakuwa bilionea.
Eh, na si noma hii watch.
Hii ni saa noma sana hii.
Eh.
Hii acha acha kwanza hii sasa hii, acha kwanza tuone kama inakutosha.
Sasa hiyo utaniuzia ngapi?
Si vizuri ununue kitu ikutosha, si ndio?
Ni ukweli, ni ukweli.
Eh, inaweza kuuzia upate ni kubwa itoshei mkono. Eh?
Eh.
So unaona namna hiyo? Unaona venye imekuingia kwa mkono vizuri?
Eh, kwanza imetosha vizuri, eh.
Eh? Eh, hiyo ni saa yenyewe sasa.
Sasa hii ni pesa ngapi?
Sasa for example, before nikwambie hata bei, hebu angalia ni saa ngapi sasa hii. Angalia tu.
Haionyeshi saa.
Haionyeshi saa, niulize kwa nini?
Eh. Kwa nini?
Juu haina betri. Betri zake nitakuuzia shilingi 1,000. Saa nakupatia bure, leta 1,000 nitumie 1,000 nikupatie betri zake.
Hmm? Eh, na inakaa fiti mtu wangu, si ndio?
Isa iko sawa hiyo eh?
Eh.
Mm. Hii ni saa aina yake. Hiyo unaweza control hadi na remote ya ufa.
Ah, weka hiyo tili yako tu mzae.
Oh, acha nikuwekee till number hapa. Ndio hiyo. Kwa shilingi tu 1,000 peke yake.
Umesema ni 1,000? Eh.
Bei ya promotion. Hii ukienda kwa duka utauziwa 5,000 ikiwa na betri.
Eh.
Unaona mimi saa nakupatia bure na kuuzia tu betri peke yake.
Eh.
Hmm? Alafu unaona hiyo saa inaendana na hii. Unaona zina match?
Eh.
Hii ni saa aina yake na hii ni chain aina yake.
Eh.
Hii saa ukivaa peke yake na hizo betri utapigwa shock.
Eh.
Maana betri yake ni very powerful.
Aha.
Inahitaji chain ndio ineutralize hiyo power.
Eh.
Unaona ukivaa hapa kwa mkono na chain ikiwa hapa zinaonana namna hii.
Eh. Eh.
Acha kuwavaa hiyo. Ah, yeah. So unaona ukiwa umevaa hivyo na hii umematch.
Aha. Eh.
So in case battery ikuwe more powerful, hii chain ina neutralize hiyo saa.
Eh.
Unaona?
Oh.
Yeah.
Umesema hii ni saa aina yake?
Hii ni saa aina yake hii. Sasa juu umenunua betri, hii chain sitakuuzia, hata sitakuuzia 2,000.
Oh. Eh. Eh.
Hii sitakuuzia 3,000.
Eh.
Nipatie 25. 25 peke yake. Juu hii saa huwezi vaa bila chain. 25 peke yake. Najua huko umeplania, najua iko mpango yako lakini
Sasa mzae. Sasa na sasa mzae ungesema hivyo sasa unajua pia unanifanya nanunua vitu vingi, unajua sasa kama saa nishanunua sasa inanilazimu ninunue chain.
ndio hiyo inaitwa nini? Juu zinaandamana. Unaona?
Weka hapa hivi lakini
Ndio maana nimekuzia moja moja, saa kwanza, chain kwanza. Juu hata ukivaa unaona utafuga saa alafu uvae chain. Lazima uvae moja moja.
sasa weka nini hapo mjamaa.
Sawa sawa. Ati namba ndio hiyo.
Sasa fanya hata nikatumia pesa yenye hata sikuwa nimepangia.
Najua huko umeplania lakini unaona ni offer na ni promotion nimekuletea mlangoni sasa.
Sasa basi nimeshakutumia mtu wangu, si ndio?
Haya. Sasa mimi siwezi taka nikukosee. Naona masaa imeenda sana.
Eh.
Najua ni kijana barubaru unafaa uingie mapema ujipange upike lunch.
Ukweli.
Sasa mimi naomba nikuache.
Mimi hata lunch nishapika mzee.
Aya, ulikuwa ushapika?
Nilipika kama mchele kitambo, sasa kuingia tu nikagonge mzee.
Ah, sasa unajua pia mchele ikipikwa inafaa ikulwe na kijiko aina yake na kijiko ndio hii.
Eh. Eh.
Hebu tuende nikuonyeshe for example venye unafaa kula mchele.
Mzee.
Tuingie tu, tuingie tu. Hmm? Lazima sasa ukule.
Niaje niaje. Mzee, cheki, cheki.
Poa. Ah, mimi sitaki mimi.
Cheki matenje.
Hapana, sitaki.
Relax mzae. Mali safi safi bro.
Ah, mimi sitaki simu.
Ziko na WhatsApp, ziko na WhatsApp bro.
Ah, mimi sitaki simu mimi.
Cheki. Eh? Najua unataka smartphone bro.
Ah, mimi nataka kwenda nyumbani mimi.
Ndio hizi cheki. Najua bro, lakini cheki mafone man, utachi hizi offers hivi jamani.
Sasa mi hakuna simu nanunua.
Cheki. Cheki, cheki. Ah, hizi ni bei fiti bro. Hapa hakuna kunyang'anywa.
Ah, sijapaka kununua, sina pesa mimi.
Eh? Ah bro, uko na ngapi? Uko na ngapi?
Hakuna, mimi sina pesa yoyote.
Najua hujajipanga kununua, najua una pesa lakini uko na ngapi?
Hakuna pesa nimebeba mimi.
Huwezi kosa kitu, uko na ngapi? Cheki bro, cheki bro, cheki.
Hakuna, sina. Mimi niko na simu yangu hapa, mimi sitaki hizi za matachi.
Wachana na hii sasa, unajua iko na WhatsApp, alafu unapiga selfie safi. Eh? Cheki. Cheki hiyo ni selfie yake. Unacheki?
Usinipige picha.
Ah, unacheki. Sasa si uongee vizuri bro.
Ah, mimi sitaki matachi, mimi niko na hii.
Touch ndio fiti mtu wangu. Huwezi tembea na haka kasubuzubu mzee mpaka milele daima amina. Shika bwana.
Sasa mimi sina pesa mimi.
Wewe chukua phone bro, chukua phone unataka gani? Unataka gani? Wewe ni yako unachagua, unataka gani hapo?
Sijabeba pesa.
Uko na pesa ngapi? Wacha mambo hujabeba. Najua hujabeba, uko na pesa ngapi? Ongea bro, uko na pesa ngapi?
Hizi.
Oh, umechukua hiyo? Sasa hiyo toa, uko na dongapi hapo?
Hii ni ngapi?
Eh?
Hii ni ngapi?
Hiyo ni 7,000.
Ah, mimi hiyo pesa sina.
Hiyo ni Samsung bro.
Sina hizo pesa.
Uko na ngapi? Uko na ngapi? Toa kenye uko nayo.
Patie simu yangu kwanza.
Hesabu hiyo ni ngapi? Leta do tuhesabu.
Hii ni 800.
800. Hebu weka kasimu. Sasa hii ndio.
Umeniuzia hivyo sasa?
Ziko poa, eh.
Ah, si ukianza kuniambia kama nikuuza namna hiyo. Eh, eh. Kai, ma WhatsApp pale nini nini? Kai, kodi na picha. Hii leo ni WhatsApp, Facebook huko. Ah, leo atanijua.
Wewe buda, ngoja nicheki phone.
Unanipia picha ni nini?
Ngoja nicheki phone. Hii phone inakaa yangu.
Au nini hiyo?
Hii phone inakaa yangu.
Eh, yako gani?
Ngoja nicheki. Ngoja nicheki bro. Ngoja nicheki phone.
Sasa si mimi napiga picha, hii simu ni yangu.
Ngoja nicheki phone wewe. Ngoja nicheki phone.
Nini? Ni nini sasa wewe?
Ngoja nicheki phone.
Hii simu ni yangu mimi.
Ngoja, hizi picha ni zako. Hizi picha ni zako. Ngoja, hizi picha ni zako.
Nimeuziwa na hapa.
Jana nimepiga sherehe kwa club fulani, mkanibia simu.
Sio mimi, hii nimeuziwa hii.
Wewe nikuitanie, nikuitanie.
Hii ni ya kuuziwa hii.
Nikuitanie bro.
Ah, sio mimi, hii nimeuziwa.
Umeuziwa na nani? Simu yangu.
Nimeuziwa 800 na akaenda na simu yangu dogo.
Unauziwa simu yangu. Wewe.
Ah, mama. Mwenye ameniuzia. Mwenye ameniuzia simu. Mungu anakuona. Hatukai sana. Sai sai. Tunaifanya sai sai. Sai sai.